بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إيمانه وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقائدنا ووسيلتنا إلى ربنا Muhammadan عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tupo katika aya ya mwisho katika Surat Al-Mujadila, tumeashiria katika darsa iliyopita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anafanya nafi ya imani kwa wale ambao kwamba wanawapenda na wanashikamana na wale wanaofanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Yeyote ambaye kwamba anampiga Mungu vita na anampiga Mtume sallallahu alayhi wasallam vita, basi huyo hafai kabisa kuwa ni mu'min, ama haiwezekani kuwa ana iman ndani ya moyo wake, kwa sababu hakika al-iman, hakika ya imani ni kuwepo mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yakiwepo mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Mtume katika moyo, hakuna nafasi ya mwingine kuingia katika wanaompiga vita. Yani huwezi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati huo huo ukawa utampenda anayemfanyia uadui na anayempiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu hakikubaliki. Kwa hivyo hakika al-iman ni al-mahabba, ama mahabbatullahi wa mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Na ndio tukaona sahaba Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama walifika daraja za juu za iman kwa sababu ya mahaba waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Mpaka wanataja wanazuoni kwa sababu iliyomfanya Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu afariki ni mahaba aliyokuwa nayo, mahaba aliyokuwa nayo. Inasemekana Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallama, muda aliokaa miaka miwili. Basi katika ile miaka miwili Ibn Umar anataja, anaeleza kama alivyotaja al-Imam Ibn al-Jawzi katika Sifatu Safwa, asema katika miaka ile miwili akawa iwapungua Sayyidina Abu Bakar kidogo kidogo, akiwa na mara akishikwa na maradhi mpaka kumalizika. Kwa sababu ya nini? Yale mahaba aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kipenzi changu kimeondoka, nitakuwa na raha gani? Yani kuna raha gani katika dunia hii bila kipenzi? Kuishi bila kipenzi. Na hizo ni wakai hata katika dunia yetu ambayo kwamba tuishi ndani yake zapatikana. Kuna kisa ambacho kwamba nilikisikia kimetokea Jidda. Kuna bwana mmoja Alikuwa na ndugu yake Muislamu ambao kwamba wamependana billahi, wameshikamana. Basi kutoka ibtidai, kutoka primary wamesoma pamoja mpaka i'dadi, mpaka thanawi, mpaka wakaenda jamia university, wakatakharaj pamoja, walikuwa kitu kimoja yani, mpaka nyumba walioa ilikuwa ni nyumba moja, nyumba walizoishi fleti za kuelekeana, walikuwa wapendana kwa daraja ya juu. Mmoja alipofariki, basi yule mwenzake hakuweza kutahamal yale maumivu aliyokuwa nayo, mahaba aliyokuwa nayo kwa yule ndugu yake, yasemekana naye siku ya pili naye akafariki. Kaburi aliyozikwa yule ndugu yake na yeye akazikwa na pili yake. Wameishi pamoja duniani na kwenye kabri wakawa pia ni majirani, wako pamoja, ni kijiukuta tu hivi kimefanya fasli kati yao. Kwa hivyo mahaba yanafikisha daraja hiyo, yani yaweza kukumaliza. Ndio yule mmoja akasema, yeyote atakayekwambia kuwa yuwapenda basi usimfanyie istihzai. Kwa nini? Asema farubama qatalatka alha'u walba'u, huenda hizi harufu mbili he na be, hub, huenda zikakuua, ni nzito sana, zaweza kumuua mtu na kumaliza. Na unamuona huyu alipomalizika, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu amalizika kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya aima kama Imam Sha'rani vile vile ataja katika baadhi ya vitabu vyake, asema Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akitajiwa Mwenyezi Mungu na adhama yake ilikuwa ikisikika harufu ya maini yanayochomeka, alikuwa akiungulika humu ndani akitajiwa muhibu. Na riwaya nyingine nasema akitajiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na unaweza kuzikusanya zote, akitajiwa Mungu na akitajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wote ni vipenzi kwake. Kwasikika harufu ya ini linaloungua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya daraja kubwa ya mahaba aliyokuwa nayo. Kwa hivyo hakikatul iman, ili ufike katika uhakika wa imani, uwe ni muumini wa kisawasawa, ni kupatikana nini? Mahabbatullah na mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Jana tukitaja kisa cha As-Sariyu Saqat, mmoja katika wanazuoni wa salaf na wachaji Mungu wakubwa. Sariyu Saqat yule tuliosema alikuwa na duka katika soko likaungua. Huyu bwana alikuwa ni mjombake Al-Junaid. Al-Junaid hakuna asiyemjua katika tarikhi. Junaid mwanachuoni mkubwa, kukitajwa akhlaq kwa kumbukwa Junaid, kukitaja tazkia kuna kumbukwa Al-Junaid, mwanachuoni mkubwa kabisa kwa upande wa akhlaq. Al-Junaid alikuwa ni mtoto wa ukhti yake As-Sariyu Saqati, na daraja ile aliyoipata mpaka kufika daraja za juu katika wilaya ni kwa sababu ya mjombake As-Sariyu Saqati na malezi aliyompa. Huyu As-Sariyu Saqati alikuwa ni mgonjwa sana. Junaid anaeleza, mtoto wa ukhti yake, asema alifika daraja akawa ameshikika sana, kila akiambiwa aletewe tabibu ama apelekwe kwa matabibu yuakataa kabisa, kwa sababu ajua tabibu wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ajua nini kilichomtia maradhi. Kila akiambiwa akataa kabisa. Basi asema wakamrai ichukuliwe damu yake iende ikapimwe kwa tabibu, ichukuliwe damu yake iende kwa tabibu ikapimwe. Ilipochukuliwa ile damu, asema Al-Junaid, tukaichukua kwa nguvu, alikuwa hataki kabisa Sariyu Saqat, tukaipeleka kwa tabibu. Asema kila akifanya tahlili, kila akipima ile damu kuangalia na maradhi gani, haoni maradhi yoyote. Mwisho tabibu akasema huyu maradhi alionayo ni maradhi ya hubu, ana mahaba huyu, ana mahaba. Na kweli alikuwa na mahaba ya daraja juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Junaid asema mjomba wangu sijamuona kulala mimi miaka 70, namuona yufanya ibada, hakuna hata siku amepoteza muda kwa mambo mengine, namna alivyokuwa na al-hub fillahi subhanahu wa ta'ala. Daktari asema nini? Asema huyu ana maradhi ya mahaba Allah, na ikiwa mahaba ni maradhi, basi tayari pia sote tuwe na maradhi ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wao walitarajia kutakuwa na blood infection ama kutakuwa amepatikana na malaria, kumbe bwana ana malaria, ana malaria. Subhanallah, ndivyo anavyofanya huku. Hawa ndio salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in.
Nini hakikatul iman, wakajua ipo katika hub, wakawa na hubu Allah na hubu Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi mlioamini, yeyote ambaye kwamba atartadi, yeyote ambaye kwamba ataacha mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta watu. Watu hawa wana sifa gani? Fasawfa ya'ti Allahu biqaumi, ataleta watu. Watu hawa wana sifa gani ya Rabbi? Waswali sana, wafunga sana, watoa zaka sana? La, asema yuhibbuhum, watu hawa watakuwa na sifa ya mahaba. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda watu hawa, wayuhibbuna, na wao watampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakutaja swala wala hakutaja saumu wala hakutaja nini, hakutaja ibadati zingine zozote, yani kuonyesha kuwa hizo ibadati zikikosa mahaba hazina maana yoyote. Na ndio maana Imam Ghazali katika Ihya Ulumuddin anapokea maneno ama anataja maneno ya Yahya ibn Mu'adh. Yahya ibn Mu'adh katika as-salafu salih ambao kwamba walifika daraja za juu za taqwa na daraja za juu za wilaya. Yahya ibn Mu'adh alikuwa akisema, mithqalu khardalatin min hubb ahabbu ilayya min ibadati 70 sana bila hubb. Asema mithqalu khardalatin min hubb, mfano wa khardala ya mahaba. Khardala ni tembe ndogo sana. Tembe inapigiwa mfano katika udogo. Khardala ni tembe ndogo sana. Katika kuifanyia takyim, wanazuoni wa vipimo wanasema gramu moja, sio kilo, gramu moja inatoa haba 6,000 za khardala. Sasa jiulize, hiyo haba moja ni ndogo kiasi gani? Gramu moja yatoa haba 6,000 za khardala. Ni haba ambazo kwamba zatumika katika nini, utibabu mara nyingi, utabibu. Sasa nasema mithqalu khardalati, mfano wa haba moja tu ya khardal ya mahaba, na ni bora kwangu mimi kuliko kukaa miaka 70 nafanya ibada bila mahaba. Allah, kuonesha kuwa ibada ili ipite, ili ikubaliwe, ni iwe na nini, ina mahaba, unaifanya kwa kupenda, sio kwa sababu basi tu nimefaradhishiwa mimi nifanye tu, sina budi. Waifanya na una mahaba kule kuifanya. Wajua kuna tofauti kati ya mtu kula chakula ili aishi na mtu kula chakula kwa kujua khasais ya kile chakula. Waweza kula ili uishi, lakini kuna mwingine atakwenda atachekua chakula fulani, ajua hichi kina vitamini kadhaa, hichi kinaondoa maradhi kadhaa, yua kila kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya khasais iliyoko ndani ya kile chakula. Kwa hivyo kuna yule ambaye kwamba anafanya ibada basi tu ndio amekalifishwa, na kuna yule ambaye kwamba anafanya ibada kwa sababu anajua siri iliyoko katika ibada, ambayo kwamba kuna nini, mahaba ya Mwenyezi Mungu. Muhib, yule ninayempenda ameniwajibishia kufanya ibada. Kwa hivyo nafanya ili nini? Ili kwa sababu yule niliyempenda aridhike. Alhub, hii ndio hubu inafanya kazi. Kwa hivyo fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja swala wala zaka, ametaja mahaba. Yani ikiwa nyinyi mtaacha mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkamwacha Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atawaondoa, atawaleta wengine. Wengine kina nani? Watakuwa na sifa gani? Yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Na hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza mahaba yake. Yani mahaba siku zote huanza kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ndio wewe ukafuatilia. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Na ili akupende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujikurubishe, ujipendekeze kwake kwa kufanya ibada, ujikurubishe kwa kufanya taa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende. Yakishapatikana mahaba ya Mwenyezi Mungu kwako, moja kwa moja na kwako yatapatikana. Yakishapatikana Mwenyezi Mungu ni mahaba kukupenda wewe, na moja kwa moja wewe yatapatikana kwako mahaba yako kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndio hakika iman. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Huwezi Watu wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake, alafu wakaenda kuwapenda nani? Wanaopiga vita, wanaofanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hapa tumetoka na alwala wal bara, tukasema kuna kitu kinaitwa alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio katika daraja za juu za imani. Yani hakuna, yani unapopenda mtu, unapopenda kitu, hukipendi kwa sababu ndio kile kitu chenyewe, la, unakipenda kwa sababu ya taalluq iliyopo kati ya kile kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata katika kupenda wazazi wako, wampende yule mzazi kwa sababu Mungu amekuamrisha umfanyie ihsani yule mzazi. Wampenda mtoto wako kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amekwambia huyu atakunufaisha ama dua zake zitakunufaisha. Yani kitu ambacho kwamba chafungamanisha yule mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio sababu ya nini? Ya kumpenda. Yani hakuna chochote katika dunia hii, na ndio maana wakasema ukitaka kufika daraja ya juu ya iman, utoe katika moyo wako hubu siwa, hubu asiwa, kupenda asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ilikuwa alama kubwa kabisa ya imani. Hubu siwa, toa yoyote mwingine katika moyo wako. Na waweza kumpenda ndugu yako katika Uislamu, waweza kupenda chakula fulani, waweza kupenda, lakini iwe mahaba yako katika kile kitu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeshikamana mimi na huyu ndugu yangu katika Uislamu kwa sababu nini? Kwa sababu ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kufikia yale mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika fawaid za watu kupendana, ikiwemo moja kuwa katika arshi ama chini ya arshi siku ya Kiyama, katika kivuli cha arshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba ama watu sampuli saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka chini ya kivuli. Siku ya Kiyama hakuna kivuli na jua liko utosini, watu wataghariki kwa majasho, lakini kuna watu ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu hao watakaopata bahati hiyo, Mtume asema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Asema warajulani, watu wawili katika watakaokuwa chini ya kivuli, watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lililowakusanya ni mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakitoka wakienda msikitini pamoja, kukiwa na darasa sehemu, wakikumbushana, wapendana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na sisi, hubu yetu ni kwa ajili ya dunia. Yani mtu yuko tayari amjulishe mtu kwa sehemu fulani kuna maslaha ya kidunia, twende tukastafidi, ama sijui kuna mchezo gani, twende tukaangalie pamoja. Kwa haya mambo ya kidunia tunajua kukumbushana, na pengine kabla kwa siku mbili watu waagane, bwana, kesho kutwa utakwenda kuhudhuria mechi fulani, kesho kutwa utakwenda kuhudhuria ama utakwenda sehemu fulani, kuna biashara ikuja. Lakini watu kukumbushana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Kwa hivyo ijtamaa alayhi, kilichowakusanya nini? Ni hubbullah subhanahu wa ta'ala. Wamekusanyika kwa ajili ya mahaba, kila wanachokifanya ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watafarraqa alayhi, mpaka kufariki kwao wao bado walikuwa nini? Walikuwa wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa wawili watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ambayo kwamba itakuwa haina kivuli. Kwa hivyo moja katika thamarat, katika matunda yanayopatikana katika kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kuwepo chini ya kivuli katika nini? Chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Thamara nyingine ameitaja vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake akipokea kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithi qudsi, asema wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, wajabat mahabbati Lilmutahabbina fiya, wamepata mahaba yangu wale ambao kwamba wanapendana kwa ajili yangu. Wale wanaopendana kwa ajili yangu moja kwa moja watayapata. Wajabat, ametumia neno wajabat. Wajaba kama neno kuwajibisha, yani ni washapata, ni wajibu kuyapata, yani lazima watayapata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambacho kwamba ni wajibu kwake. Kuna kitu ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu halazimishwi ama hana ulazima wa kufanya lolote, lakini kuna hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yuwajiwajibishia jambo. Mwenyezi Mungu mwenyewe yuwajiwajibishia jambo. Anapokuwa amejiwajibishia mwenyewe, hiyo ni khiari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna alomwajibishia. Kwa hivyo hapa litakuwa ni wajibu kwa sababu mwenyewe amejiwajibishia. Kwa hivyo wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, wote wale ambao kwamba watapendana kwa ajili yangu watapata mahaba yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza. Kwa hivyo thamara ya pili katika kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa utapata nini? Mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamara ya tatu ni kwa siku ya Kiyama utakuwa katika manabir min nur, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutahabuna fi jalali ala manabir min nur, katika hadithi qudsi pia, watakaopendana kwa sababu ya nini? Jalalullah na adhamatullah subhanahu wa ta'ala, watakaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ala manabir min nur yawm al-qiyama, watakuwa katika mimbar za nuru, yani watatengezewa haswa manabir, mimbari kama hizi mimbar tunazoziona, lakini sio za mbao wala si za vyuma wala si za ukuta, ni manabir min nur, nuru. Watatengezewa mimbar za nuru, watakaa juu yake. Sababu nini ama walichokifanya nini? Wamependana kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema taghbituhumul malaikatu wan nabii, taghbituhum shuhadau wan nabiyun, mashahidi watakuwa na ghibta na wao. Ghibta ni kinyume cha hasad. Hasad ni kutamani neema iliyoko kwa ndugu yako, lakini watakaikujie wewe imuondokee yeye. Hii ndio hasad. Ghibta ni kwa waitamani ile ikujie wewe, lakini isimuondokee yeye. Hii ndio tofauti kati ya nini? Ghibta na hasad. Hasad utatamani ukimwona ndugu yako ana mali, ana elimu, watamani yale mali ama ile elimu ikujie wewe, lakini imuondokee yeye, akose yani. Lakini ghibta ni kwa watamani kama ni yale mali ama ni ile elimu ikujie wewe, lakini ibakie pia kule kule, ibakie na wewe upate kama ile. Hii ndio ghibta. Kwa hivyo yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, mashahidi wana daraja juu, daraja kubwa kabisa, lakini hawafiki daraja nani? Daraja ya almutahabuna fillah, wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ala manabir min nur, mashahidi hawapo. Lakini sasa unapokusanya zote mbili ukapata shahada na alhubbu fillah, ndio daraja kubwa zaidi. Kwa hivyo watakuwa na ghibta hawa mabwana siku ya Kiyama, ukiona wale wamewekwa katika manabir, mimbari za nuru, wamewekwa wapo juu juu, wananawiri, watakuwa wana ghibta na wao watamani lau wangekuwa wao sehemu kama ile. Ama kusema manabii pia watakuwa na ghibta na wao, haimaanishi kuwa hao wanaopendana ni bora kuliko manabii, haimaanishi kuwa ni wabora kuliko manabii. Hapa kuna tawilati nyingi ambazo kwamba zimetajwa na wanazuoni, ikiwemo kuwa wamepata ghibta kwa sababu ni umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ummati wao hawakupata bahati hiyo. Ni ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walikuwa watamani na ummati wao lao wangefika daraja hizo, wakaekwa nini? Wakaekwa katika manabir min nur. Na siku zote mtu apenda wafuasi wake wawe katika nini? Katika darajati za juu, wawe na nafasi nzuri. Kwa hivyo hilo ghibta ilikusudiwa upande wa nani? Upande wa manabii. Wala haina maana kuwa wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watakuwa ni bora kuliko manabii. La, al-anbiya ni viumbe bora vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani katika wanadamu huko utakapokuwa ufike daraja za uwali za juu, ufike daraja ya siddiqia, ufike daraja ya shuhada, huwezi kufika daraja ya mtume, utakuwa ni chini, kwa sababu wao ndo siddiqiyun, ndo siddiqun, anbiya ndo shuhada, ndo as-salihun. Sifa zote zile njema njema zimekusanyika kwao manabii.
Kwa hivyo haina maana ya ghibta kwao kuwa wameikosa ile nafasi ama hawezi kuipata. La, nafasi zao ni za juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ndio thimara za nini? Za mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasisitiza, unapompenda ndugu yako mjulishe. Kwa nini? Ukimjulisha na yeye ataingiwa na mahaba, yatakuzika yale mahaba ili mwende mkapate hizi thimara. Asema idha ahabba ahadukum akhahu, na katika riwaya nyingine idha ahabba ahadukum sahibahu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake falyu'limhu, katika riwaya nyingine falyukhbirhu, amjulishe annahu yuhibbu, amjulishe kuwa yumpenda, kwa sababu ukimjulisha bana, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna taathiri inayokuwa ni kubwa kama unapoambiwa nakupenda. Mtu anapokuja akakutamkia mimi bana nakupenda, huwa amekugusa mshipa wa mbali sana, amekugusa ndani kabisa katika moyo. Kwa hivyo mtu ikiwa atakutamkia hivyo moja kwa moja, yale mahaba yatakuingia na wewe yatakuwa yanakuzika, yanakuwa makubwa yale mahaba kati yenu nyinyi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuita Muadh ibn Jabal, mmoja katika masahaba zake, masahaba ambao kwamba walikuwa ni wadogo, umri wao ni mdogo wakati ule, amwita ya Muadh, amwambia inni uhibbuk. Allah, amwambia inni uhibbuk, ya Muadh, mimi nakupenda. Hebu tasawwar, ni wewe umeitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akakwambia Muhammad, Said, Ali, mimi nakupenda, utakuwa na shughuli gani? Angalia kwanza alikutamkia nani na akutamkia maneno gani? Mahaba. Na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna raha zaidi ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia ya Muadh, inni uhibbuk. Na ndio maana hadithi hii inajulikana kama alhadith almusalsal bilmahabba. Alhadith almusalsal bilmahabba. Kuna zile ahadithi ambazo kwamba zinakuwa na jina la musalsal katika ilmu alhadith, almusalsal bilawwaliya, almusalsal biyawm ashura, almusalsal bilmahabba, ziko nyingi. Hii inaitwa alhadith almusalsal bilmahabba. Nini maana almusalsal bilmahabba? Yani kila mwanachuoni anapompokeza hadithi hii mwanafunzi wake humwambia kwanza inni uhibbuk kabla ya kumpa hadithi. Zipo hizo. Kuna hadithi nyingine utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa sahaba mkono, alafu akamtajia maneno fulani. Na wanazuoni nao pia wanapokuja kumpokeza mwanafunzi hadithi kama ile, humpa mkono kwanza, alafu akampokeza mwanafunzi. Nyingine utabasamu. Wanasema musalsalun kul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata kadhaka qad haddathanihi qaima au ba'da ma haddathani tabassama, katika mandhuma al-Bayquniya. Ndio hadith al-musalsal sifa zake ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka maneno fulani, alipomaliza akatabasamu. Na mwanachuoni wa hadithi anapokuja kuipeana ile hadithi, anapokuja kumpokeza mwanafunzi wake, kumpa hadithi alafu akatabasamu, kujiiga na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Muadh kutaka kumwambia maneno, fala tad'anna dubura kulli salatin an taqula subhana fala tad'anna dubura kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sasa haya maneno aliyokuwa anataka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla ya kumwambia amemwambia nini? Ya Muadh inni uhibbu. Ndio wanazuoni sasa anapokuja kumpokeza mwanafunzi, kabla ya kumpa haya maneno haya, hii hadithi, humwambia nini? Inni uhibbu. Sasa tasawwur, ungekuwa ni wewe sehemu ya Muadh, ungekuwa na taathiri gani? Waambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam inni uhibbuka. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kwamba kiliwafikisha masahaba daraja za juu za imani isipokuwa ni nini? Ni mahaba, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chochote katika hii dunia hakikisha unapokipenda unakipenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napenda mathalan hata katika vyakula, mimi napenda pilau kwa sababu nikiila ile pilau nitapata nguvu za kufanya ibada. Ushaifungamanisha na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napenda kutembea kutoka nyumbani kwenda msikitini, sipendi kupanda. Kwa nini? Ndio upate kuonaona ya maasi na muharamati zile njiani. La, napenda kutembea kwa sababu nikitembea napata kufanya takwi ya mwili wangu upate nguvu, Ama nikitembea kuna ujira ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja, yeyote atakayetawadha akaenda mpaka msikitini, kwa kila hatua ana thawabu kadhaa. Sasa kwa ajili ya zile thawabu ambazo kwamba zitatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila kitu kiwe kitarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio al-hubb. Kwa hivyo al-hubbu fillah wal-bughdhu fillah. Hii ndio daraja ya iman na ndio walaya ya daraja juu. Alwala ni kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kinyume kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa maslahi ya kidunia. Yani mtu ikiwa anakupa akikukataza siku moja ukawa utamchukia, uende ukamseme fulani hana maana yote kadhaa kadhaa, bala zote utaanza kutaja aibu zote siku hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakukupa. Kwa hivyo hukumchukia ama hukumpenda mwanzo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umempenda kwa ajili ya maslahi, kwa sababu kule kukupa kwake ndio ukawa unampenda. Kwa nini? Kwa sababu kulipoondoka kule kupeana ama kule kukupa yeye, ndio mahaba nayo yakaondoka. Ingekuwa umempenda yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akupe asikupe utampenda, akupe asikupe utampenda, mahaba yako yataendelea. Lakini kwa kuwa umempenda kwa ajili ya kukupa, mahaba yanaondoka. Sasa anapokunyima wamchukia, wamchukia kwa ajili gani? Kwa sababu amekunyima, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio unaona mara nyingi watu wapenda watu ambao kwamba wanafanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanashikamana nao, wanawapenda kwa sababu gani? Kwa sababu ya maslahi ya kidunia, wastafidi kutoka kwao, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani badala ya wachukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, wanawapenda kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Kwa hivyo unapopenda, penda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unapochukia uchukie kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua hili jambo halimfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi silitaki, mimi nitaepukana nalo. Na tumetangulia kuashiria katika durusi zilizopita mwanzo mwanzo kuwa unapoona kitendo kibaya kwa mu'min ama hata kwa asiyekuwa mu'min, hata kama asiyekuwa Muislamu, kichukie kitendo, usichukie dhati ya mtu mwenyewe. Chukia kitendo, usichukie dhati ya mtu mwenyewe. Yani mtu ni asi mathalan, waliyadhu billah, ni mzinifu mathalan, ni mnywaji tembo, ni maasi, ni jambo ambalo kama halimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kumpenda kwa yale maasi yake ama kuyapenda yale maasi yake, yachukie na umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ya Rabbi, mimi siko radhi na haya anayofanya huyu bwana. Lakini je, ina maana yule bwana mwenyewe kama dhati yake kama mwanadamu yeye umchukie? La, itekani umchukie, kwa sababu ukishamchukia utampa vipi dawa, utamregesha vipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tayari ashapinda yule, ashaingia katika maasi. Ukimwacha utakuwa humpendi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mpende ndugu yako, mpendelee ndugu yako yale unayopendelea nafsi yako. Ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsi. Sasa wewe wapenda nafsi yako iwe katika hidayah, lakini mwenzako wamwata awe katika dhalal, katika upotevu, wewe ndio uko katika uongofu, itakuwa si sawa. Kwa hivyo katika alamati za nini alwala, pia utampendelea kheri ndugu yako. Ikiwa ni asi katika Waislamu, mrejeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atumpe nasiha. Na ikiwa si katika Waislamu, pia nenda kamfanyie dawa, mpe dawa. Lakini ikiwa utamchukia, utampa lini dawa na kumrudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-hub inakuwa lillah na al-bughd pia inakuwa nini? Lillah. Al-hub fillah wal-bughd fillah vile vile. Kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukia vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa kikiwa kile kitendo kinatoka hata kama ni kwa ndugu yako, ni kwa babako, ni kwa mwanao, madamu ni kitendo cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haifai kukiridhia, ni lazima ukichukie. Na ikiwa ni cha kumridhisha Mwenyezi Mungu, haifai kukikataa wala kukichukia, ni ukipende kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika daraja hiyo, ama tukifika katika daraja hiyo, tutakuwa ndo tumefika katika daraja ya kupata iman katika nyoyo zetu. Ulaika alladhina ulaika kataba fi qulubihimul iman, wenye sifa hiyo ndio wale ambao Zao ndo amejalia kuwa na imani katika nini? Katika nyoyo zao, na kuwapa takyid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na takwiya ambayo kwamba itawapa roho, itawakuza katika maanawia zao na wataingizwa peponi. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Kwa hivyo yote ambaye kwamba atakakwenda kuingia peponi akae milele katika pepo, ni apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na achukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akaimaliza haya kwa kusema radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu yuko radhi nao watu sampuli hiyo. Na hapa panakuja masala, je, yafaa kusema radhiyallahu anhu ama radhiyallahu anhu kwa asiyekuwa sahaba? Mara nyingi sisi tunajua radhiyallahu anhu utamkwa kwa masahaba, yani unapomtaja Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sasa je, wasiokuwa masahaba kama tabiina, kwa mfano Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, ama waliokuja baada yao, yani Imam Al-Ghazali, Imam An-Nawawi, je, unapomtaja yafaa kusema radhiyallahu anhu? Hapa kuna ikhtilafu kwa wanazuoni, lakini kauli yenye nguvu na ambayo ni ya wanazuoni wengi ni kuwa yafaa kusema radhiyallahu anhu, yafaa kusema radhiyallahu anhu kwa asiyekuwa sahaba, na si kwa tabiina tu ama tabi'i tabiina, la, mpaka kwa sasa yeyote ambaye kwamba ni wa sasa pia waweza kusema nini? Radhiyallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu maana ya radhiyallahu anhu nini? Ni dua, unamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate radhi zake, unamwombea yule bwana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate nini? Apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumwombea mtu radhi za Mungu ni mpaka awe sahaba? Kwani sisi hatuhitaji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu katika Quran Al-Karim asema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaja katika Quran Al-Karim. Kwa zungumza nani? Innal ladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na kufanya mema, walioamini na kufanya nini? Na kufanya mema, radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi na wao. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba zimepatikana sifa hizi mbili kwake, yani ni mu'min na anajulikana kwa mema, unaweza kumwambia ama kumwombea radhi za Mwenyezi Mungu, ama kwa kusema radiyallahu anhu. Na vile vile hapa asema radiyallahu anhu, pia ni dalili ya kuwa unaweza kumwombea asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hapa asiyekuwa sahaba, afwan, kwa sababu hapa kunazungumza nani? Watu, hatukuambiwa masahaba. Ingawa aya hii pengine imeteremka kwa kisa muayyan katika masahaba kama tulivyoeleza, sawa ikiwa ni kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a ama wengine wale, lakini siku zote wanazuoni wanatuambia al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kwa hivyo hakuangalii sababu peke yake, kuangalia umumu lafdhi, ile hukumu inaenea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile lafdhi ni am, yani yoyote atakayekuwa na sifa kama hizo atapata, haibaki katika nini hususi sababu, ni kwa ni fulani basi itabakia kwa fulani peke yake, yani imeteremka kwa masahaba itakuwa ni masahaba peke yake. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Naam, na vile vile tanwini iliyoko katika qauman yajulisha ni qaumu yoyote, hakusema la tajidu qaum, la tajidu qauman, ile tanwini yajulisha kwa nini? Ili tankiri kwa ni yoyote ambaye kwamba akasifika kwa nini? Kwa sifa ya qaum, yani watu, madamu ni mtu unao imani ndani moyo wako ukuwapendi wale ambao kwamba wanapiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi radhiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu zawapata. Kwa hivyo hakuna makosa kabisa kumwambia asiyekuwa sahaba radhiyallahu anhum waradu anhu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa radhi na wao, ameliwaridhia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale walioyafanya kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata amri zake, kuepuka makatazo yake, kutowapenda wanaopiga vita Mwenyezi Mungu na kufanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kuweka mahaba ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na bwana Mtume sallallahu Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuhisi halawat al-iman, kuhisi utamu wa imani. Utamu wa imani huwezi kupata mpaka umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upende pengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kitu cha kwanza kabisa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake wawe watapendekeza zaidi kwako, yani utawapenda zaidi kuliko chochote. Hapa ndo kulipotoka neno siwa, mimma siwahuma. Neno asiwa linalojulikana katika ilmu tazkiya limetoka hapa. Umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kushinda kitu chochote. Na ndio maana Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, hatoamini mmoja wenu mpaka anipende mimi kushinda nafsi yake. Sayyidina Umar alimwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda kushinda kila kitu, lakini nafsi yangu mimi naipenda zaidi Rasulullah. Mtume akamrudilia, haamini mmoja wenu mpaka anipende kushinda nafsi yake. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, yasemekana katika riwaya nyingine alirudia tena mara pili, ya Rasulullah, mimi nafsi yangu naipenda zaidi. Mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haamini, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka anipende kushinda nafsi yake. Sayyidina Umar akamwambia, Rasulullah, sasa nakupenda kushinda nini? Kushinda nafsi yangu. Mtume ndo akamwambia, alana ya Umar, alana, sasa. Nini maana sasa? Yani sasa ndio imekamilika imani yako, ilikuwa bado haijakamilika. Kwa hivyo mpaka imani kukamilika ni kuwa umpende Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda nini? Kushinda kila kitu, kushinda mzazi, kushinda mtoto, kushinda ndugu, kushinda kila kitu. An yakuna Allah wa rasuluhu, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na umpende mtu humpendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kupatikana alhubbu fillah kunapatikana nini? Halawat al-iman, utamu wa nini? Utamu wa imani ni moja pia katika matunda ya kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu alikuwa na radhi na wao, waradu anhu, na wao waliridhia yale ambayo kwamba wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba nini? Kwanza mubadala mahabba, umempenda na yeye akakupenda. Kupenda na Mwenyezi Mungu kitu kidogo, utakosa kukiridhia kweli? Si kitu kidogo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, umepewa jannati tajri min tahtiha al-anhar, utakwenda kuingizwa peponi tena khalidina pia, utabakia milele. Ni kitu kidogo? Si kitu kidogo. Kwa hivyo na wao wakaridhia kile ambacho kwamba wamepewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbullah, hao ndio nani? Ndio hizbullah. Kwa hivyo tuna hizbu mbili, kuna hizbu shaitani na hizbu arrahman. Hizbu ya shaitani na hizbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizbu ya shaitani iko kule kwa kufara, kwa munafiqin, wale ambao kwamba wamedhihirisha imani, kama wamedhihirisha imani wakaficha ukafiri. Wale ambao kwamba wamedhihirisha ukafiri wao, kufara na munafiqun waliodhihirisha imani wakaficha ukafiri, wale ni nani? Hizbu ash-shaytan. Wale wanaopiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, hizbu ash-shaytan. Ama huko ambao kwamba wamempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wasishikamane wala siwapende wale waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawa ni hizbu nani? Hizbu Rahman. Ulaika hizbullah, hao ndio hizbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna hizballahi humul muflihun, hakika hizbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo itakayofaulu. Kwa hivyo anayetaka kufaulu fi dunya wal akhirah ni ashikamane na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama na waja wake wema. Na anayetaka kutofaulu ashikamane na nani? Na Ibilisi na awan wake, wale ambao kwamba wanamsaidia na wale maadui wenzake. Maana maadui wa mwanadamu ni wangapi? Ni wanne, mara nyingi tunataja Ibilisi ama shetani kwa jina lingine, na dunia na hawa na nafsi. Hawa wanne ndio maadui wakubwa wa mwanadamu. Shetani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, wa kwanza huyu. Wa pili nani? Alhawa, matamanio yako ni adui mkubwa, Sema utakwenda nyuma ya matamanio yako katika kila kitu, utakuwa unakwenda pabaya, utatoka katika hizbi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatu ni an-nafs, nafsi ya mwanadamu, na huyu tena ndio a'da a'daika, kama ilivyokuja katika habari, ndio adui mkubwa kuliko wote, amshinda hata Ibilisi huyu. Na ndio maana sasa hivi unaona shetani mfungiwa, lakini balaa zaendelea. Kwa nini? Kwa sababu nafsi hizo zafanya kazi. Maana saa nyingine mtu jiuliza, kama mashetani wamfungiwa Ramadhani, mbona watu makosa na madhambi bado wayafanya? Ni kwa sababu nafsi hizo, nafsi bado zafanya kazi yake, nafsi ni chafu. Na ndio maana siku zote tuomba nafsi zikanyagwe, nafsi zimalizwe, nafsi ziwawe. Yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu yuhuisha moyo, yuafisha nafsi. Siwache kabisa, na ukiwacha kwa hali ya kutembea ama yatembea ndani ya mwili wako, ujue ni nyoka kama wanavyosema, an-nafsu ma damat hayyatun tas'a fahiya hayyatun tas'a, madamu nafsi ipo hai yatembea katika mwili wako, basi ni nyoka huyo yuatembea katika mwili wako, yani anatafuta kila namna ya kukumaliza na kukutia nini, kukutia sumu. Na dunia hii ambayo kwamba imetushughulisha sana, tuko mbioni sote tuikimbilia, ni adui mkubwa wa mwanadamu. Hakuna adui ambaye kwamba yomwepusha mwanadamu, yomweka mbali, ambaye kwamba anakuwa ni hijab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama dunia. Kwa hivyo hawa ndio maadui wakubwa wa nani? Wa mwanadamu. Ala inna hizballahi humul muflihun. Kwa hivyo hizbu shaitani humul khasirun, imetangulia katika nini aya nyingine, na hizbullah humu almuflihun. Kwa hivyo mwenyewe utajichagulia. Wa hadainahu najdain, umeongozwa nini? Umeongozwa njia mbili. Wataka njia hii ya kheri, wataka njia hii ya isiyokuwa ya kheri, wewe mwenyewe utajichagulia. Kuna hii ni njia ya al-khasirun na hii ni njia nini? Ya al-muflihun ama al-faizun. Sasa wewe mwenyewe jichagulie. Huwezi kusema wataka kwenda Malindi ushike njia ya Likoni, sheikh. Wataka kwenda Malindi uje ile itakufikisha Tanga, ufiki Malindi. Na ziko wazi kabisa, alhalalu bayyin walharamu bayyin, kama ilivyokuja katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Halali iko wazi kabisa. Huwezi kuniambia ukosea njia ati ulikuwa unataka kwenda Malindi ukashika njia huku. Iko wazi kabisa, hii yapeleka huku, huku utakwenda Horohoro, utakwenda Tanga. Wataka kwenda huku Malindi, shika ya huku, pitia Mtwapa kwenda Kilifi. Kwa hivyo alhalalu bayyinun walharamu bayyin. Mwenyezi Mungu tayari ashakupa nini? Ashakupa njia mbili. Ashakupa njia mbili. Wahadainahu an-najdain. Ingawa baadhi ya mashekhe zetu wana tafsiri yao hasa katika aya hii. Shekhe letu Sayyid Muhammad ibn Abdul Ba'ith al-Kindani asema wahadainahu an-najdain, maana yake sio kukuongoza njia mbili, yani ile inayofasiriwa mara nyingi kuwa ni njia kheri ama njia shari. Asema hiyo inafahamika katika nini nusus zingine. Asema wahadainahu najdaini, maana yake najd katika lugha ya Kiarabu ni ardhi iliyoinuka, tofauti na Tahama ni ardhi ambayo kwamba iko chini. Najd ni sehemu iliyoinuka, na ndio maana kule Riyadh, pande za Riyadh na Qasim kuitwa nini? Kuitwa Najd, kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba ardhi yao iko juu, si kama pande za Hijazi. Kwa hivyo Najd ni sehemu ambayo kwamba imeinuka. Asema wahadainahu najdaini, hapa kwa zungumzio nani? Mtoto ambaye kwamba toka kuzaliwa. Wahadainahu najdaini, kwa kusudiwa kifua cha mama. Najdaini yani yale maziwa mawili ya mama ndio yalokusudiwa, kwa sababu mtoto mchanga moja kwa moja ulitafuta, uliendea mwenyewe lile, hasubiri kupelekwa, utamwona mwenyewe apeleka mkono kulitafuta. Hii ni tafsiri yake Sheikh letu, Mungu ampe afya na siha na umri tunufaike naye zaidi na zaidi. Na wengine wamesema najdaini njia mbili. Almuhimu kuna njia mbili, njia ya waliofaulu na njia walopata hasara. Sasa mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira, siku zote tuseme wewe mwenyewe sasa jichagulie, wataka njia hii ya kwenda peponi ama wataka njia hii waliyadhu billah kupelekea motoni, utajichagulia mwenyewe. Almuhimu hizbullah wako katika huko njia ya nini ya waliofaulu, na hizbu shaitan wako katika njia ya waliopata hasara. Mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha darasa yetu ya tafsiri ya mwaka huu, tutakuwa tumemaliza Surat Al-Mujadila.
Surat Al-Mujadila toka mwanzo tulisema ni sura ambayo kwamba inazungumzia masai ya kijamii na inazungumzia masai ya usra. Kutoka mwanzo kisa cha nani? Sayyida Khawla, kuzungumzia masala ya dhihar. Kutoka mwanzo onyesha nini kwa Uislamu, namna gani umehifadhi usra, familia, namna gani utaka familia iwe na nguvu, iwe na mawadda, iwe na mahaba. Baada yake ikapanua katika nini? Jamii, ndio kwamba ni familia kubwa. Hii jamii nayo ni familia pia, inaitwa al-usra al-muhammadiyya katika kwa baadhi ya masheikh, yani familia ya kimtume sallallahu alaihi wasallam, yani ya kumfuata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii sura ilikuwa inazungumzia nini? Kila ambacho kwamba kitapelekea watu kuwa pamoja katika jamii moja, na inahadharisha kila ambacho kwamba kitapelekea watu kufarikana na kutopendana. Na ndio maana tukahadharishwa na nani? Na wanafiki, kwa sababu wanafiki kazi yao ni nini? Chokochoko huku, chokochoko huku, wapiganishe watu, wakusanyishe. Hilo halitakikani. Linalotakikana katika jamii nini? Ni kuwa kitu kimoja, umma mmoja wenye kupendana, hakuna tofauti za upande wa unachokimiliki, yani uwe mtajiri uwe maskini, uwe ni mweupe uwe ni mweusi, uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, uwe una nguvu uwe huna nguvu, uwe ni mfupi uwe ni mrefu. Hakuna tofauti hizo, haziangaliwi kabisa katika Uislamu. Watu wote sawasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema annasu sawasi ka asnani mishti, watu wako sawa kama vile yale majino ya kichana. Shaona majino ya kichana yalipokuwa yako sawa yamepangana, ndipo wanapotakikana watu wako sawa kabisa. Kinachomfanya mtu kuwa ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni attaqwa. Taqwa. Ukiwa una taqwa basi inna atqakum inna akramakum inda Allahi atqakum, utakuwa una daraja ya juu. Kwa hivyo hii yote inaonyesha kuwa tunatakikana tuwe nini? Tuwe ni kitu kimoja, wenye kupendana. Na ndio tunaona tunapokuja katika as-sala, katika sala, katika safu moja, tajiri na maskini bega kwa bega, tajiri na maskini bega kwa bega. Hakuna ati sijui safu ya kwanza hii ya matajiri, hii ya nyuma itakuwa ya maskini, ama safu hizi tatu za mbele za matajiri, nyuma za maskini, ama huku sijui za mashehe, huku za ambao kwamba hawajasoma, ama huku sijui za wakubwa, huku sijui za wenye nguvu, huku wasiokuwa na nguvu. Hakuna hicho katika Uislamu, bega kwa bega, kila mmoja na nani na ndugu yake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukuza al-ukhuwa na kukuza al-mawadda fillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukipatikana mawadda ndio kutapatikana mujtama ambao kwamba wameshikamana, mujtama wenye nguvu, mujtama wenye kupendana. Na yakiondoka mahaba, basi mujtama unakuwa hauna nguvu, na mahaba yanaanza hapa katika safu. La tusawuna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtaziweka safu zenu sawa, ama Mwenyezi Mungu atatofautisha kati ya nyoyo zetu. Mahaba yanaanza hapa katika safu. Katika safu, safu iwe sawa, safu iwe sawa. Nini maana ya safu kuwa sawa? Maana ya safu kuwa sawa ni kuwa mmoja asitangulie mbele, mwingine akawa nyuma. Ndio maana nini ya safu kuwa sawa, kiupande wa nini? Upande wa mwili. Na kuna kiupande wa moyo, sio kwa moyoni una hii na yule ambaye kwamba yuko nini, yuko ubavuni mwako. Ikiwa una hii bado safu yenu haijawa sawa, itakuwa safu hisi ambayo kwamba iko sawa hii mlioipanga, lakini safu maanawi itakuwa bado haijawa sawa. Kwa hivyo mwanzo, bidaya ya mahaba na ukhuwa inaanza wapi? Inaanza katika safu ya swala. Watu waeke safu sawa, na hili ni kosa katika makosa mengi ambayo kwamba yafanyika. Sisi hatuna muraa katika kuchunga safu. Yani unaweza kupata mtu kundi lake liko mbele, mwingine liko nyuma, na ndio maana tunaona hakuna mahaba katika jamii, kwa sababu tumeshaeleza kitabu, safu mtaziweka sawa, ama ikiwa hamtaziweka sawa, Mwenyezi Mungu atatofautisha katika nini? Katika nyoyo zetu. Kwa hivyo mpaka kuona hizi nyoyo zetu zina tanafu, watu hawapendani na nini, ni kwa sababu safu hazijawa sawa. Ili safu ziwe sawa, ama ili tupendane, lazima safu ziwe sawa. Kuwa sawa kwa safu, wanazuoni wengi wanasema ni kisiginyo kiwe sawa na kisiginyo chengine, sio vidole. Katika mambo ambayo kwamba sisi tukosea mara nyingi, sisi tuangalia vidole, Vidole sasa, akija mtu mwenye guu la kuvaa kiatu cha size 46 akasimama na mtoto mwenye kuvaa kiatu cha size 20 kitu ama 30 kitu, kutakuwa na sawa? Ukisema tuangalie vidole, kile kitoto kitakuwa kiko nje ya khati basi. Kwa hivyo hakuangalii vidole. Kauli yenye nguvu kwa wanazuoni, safu haiwi sawa kwa nini? Kwa vidole. Safu inakuwa sawa kwa nini? Kwa visigino. Kwa hivyo inshallah kuanzia leo tutakana tufanye hivi. Kuanzia leo tuamueni tulifanye hivi ili safu zetu ziwe sawa. Kisiginyo na kisiginyo vikiwa sawa, mabega yatakuwa sawa, mwili wote huu utapanda kuwa sawa. Lakini ukisema ufuate vidole, ndio naona mtu mwingine bega linakuwa mbele na la mwenzake liko nyuma, kwa sababu mguu wake ni mrefu mrefu zaidi. Kwa hivyo laini ya nyuma hii ndio tutaweka visiginyo vyetu ili safu ziwe nini? Ziwe sawa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo kwamba pengine limeashiriwa kabla ya hapo, masala ya kumkimbizia mtu mguu. Masala ya kumkimbizia mtu mguu, yani mtu amekuletea mguu, unapoondoa mguu wako iweza kuleta hii katika nini? Katika nafsi ya yule mtu iweza kuleta hii, yani kwa nini mimi nitapeleka mguu yeye akaniondolea mguu? Na Uislamu hautaki chochote ambacho kwamba chapelekea kuleta hii, yani kuleta kitu kitaleta kama kutoridhika mtu ama kutohisi vizuri. Lakini na vile vile niashirie masala muhimu, kuweka safu sawa sio kushikanisha miguu. Kuweka safu sawa sio kushikanisha miguu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sawu sufufakum ama suddu furujat, furujat inayokusudiwa ni nafasi ya kutosha mtu, yani safu imekamilika, imebakia nafasi ya mtu mmoja, ukwenda kuanza safu ya pili, makosa, izibe ile nafasi. Zile furujat zitatakana nini? Zizibwe, sio kushikanisha miguu, kwa sababu masala haya yanatatiza mara nyingi. Sisemi kushikanisha miguu ni makosa, la, lakini si wajibu wala si lazima katika swala. Na vile vile, lakini ndugu yako anapokuletea mguu usiukimbize, kwa sababu italeta nini? Italeta kitu kibaya katika nafsi yako. Lakini na vile vile wewe unaipeleka mguu, si wajibu kupeleka mguu. Yaani isifahamike kuwa ni wajibu kushikanisha mguu na mguu, la, wajibu ni kupatikana muhadha, sio ilsaq. Kuna tofauti kati ya muhadha na ilsaq. Tumeambiwa nini? Hadhu baina almanakibi wal aqdam, kuwe sawa kati ya nini? Hakusema alsiku, shikamanisheni, shikanisheni, la, hadhu baina almanakibi wal aqdam, zekeni sawa, kupatikane kulingamana kati ya nini? Mabega na miguu. Sisi pengine mabega hayako sawa, watu tunajua kushikanisha miguu, lakini mabega yako tofauti na tofauti. Vile alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikupatikana. Kwa hivyo muhadha yapatikana kwa kitu gani? Sote visiginyo viwe katika laini, kutapatikana muhadha, yani miguu yetu itakuwa sawa katika safu, hakuna atakayekuwa yuko mbele mwingine yuko nyuma, na vile vile mabega yetu yatakuwa sawa. Kwa hivyo ili tuweke wazi nukta kama hii, kushikamanisha si wajibu. Pengine inaweza kuja ile masala kuwa, lakini tumeambiwa tusimwachie shetani furujat. Tumesema furja ni nafasi ya nini? Ya kumtosha mtu, usiache nafasi ukaenda ukasimama safu nyingine. Ingekuwa furja inayokusudiwa ni kile kijinafasi kidogo tukatia mguu na mguu, basi tungekuwa sote tuna sala, maana nafasi iliyoko katika miguu ya imamu kubwa zaidi. Hapa ingekuwa shetani wapiga tawafu sasa, kama yani inadilisha hivyo. Kwa hivyo kushikanisha miguu katika kauli ambayo kwamba ni mu'tamad kwetu sisi ni nini? Sio lazima, si wajibu, lakini vile vile lazima tuchunge ukhuwa. Mtu akikuletea mguu usiukimbize wako, italeta nini? Italeta hii katika nafsi yake, na hii inaondoa nini? Ukhuwa na mahaba. Na sisi tutakana tukae ni jamii moja, tupendane, tuwe ni ndugu, tuwe ni kitu kimoja. Ndilo funzo kubwa ambalo kwamba tumelipata katika nini? Surat Al-Mujadala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata kutoka mwanzo wa darasa Toka mwanzo wa Ramadhani mpaka tulipofika. Ikiwa tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosa ni kutoka kwetu sisi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa kuna yoyote tumemjeruhi kwa neno, kitendo chochote katika darasa, mimi ni mwanadamu, napata na nakosea. Ikiwa kuna yoyote nimemgusa kimaneno, basi anisamehe. Sijakusudia kugusa mtu. Mimi nafasiri nini Al-Qur'an Al-Karim na kunukuu aqwali za aima ambao kwamba wamefasiri, na ni wanadamu tutatenguka. Kwa hivyo tunachokitaka hapa ambacho kwamba tumekisoma mwezi mzima kukuza nini mawadda katika jamii. Kwa hivyo hatutaki kitu ambacho kwamba kitaondoa mawadda katika jamii. Ikiwa kuna mtu ambaye kwamba nimemkwaruza, atanisamehe insha Allah. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha. Allahumma shfi minna al-marda waj'alna kama tarda. Allahumma najjih at-tullab وألهمهم الحكمة والصواب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.